Of people, all sorts of problems. So the answer is, in politics, to try and explain to someone new to politics, it's 3 steps forward, 2 steps back. 3 steps forward, 2 steps back. That's how you go. And I'm pretty sure that soon things will be back to normal in America.
Elon Musk, baba wa mjasiriamali maarufu duniani Elon Musk, ameonyesha wazi msaada wake kwa mwanaye katikati ya mivutano ya kisiasa na rais wa Marekani Donald Trump. Katika mahojiano na Reuters, Elon alisema kuwa mivutano hiyo ilichochewa na shinikizo kubwa kwa pande zote mbili na alisisitiza kuwa Elon alifanya makosa chini ya shinikizo hilo. Aliongeza kuwa mivutano hiyo inapaswa kumalizika na anaamini itamalizika kwa njia nzuri hivi karibuni. Mivutano kati ya Trump na Elon Musk ilianza baada ya Elon kukosoa mswada wa kodi na matumizi ya Trump akisema ni abomination ya kutisha. Trump alijibu kwa kutishia kuvunja uhusiano na Musk na kutishia matokeo makubwa ikiwa Musk ataunga mkono wagombea wa chama cha Democrat. Hata hivyo, Elon alitetea hatua za Elon akisema kuwa alichukua hatua hizo kwa shinikizo kubwa na alikiri kuwa si rahisi kufuata msimamo madhubuti katika siasa za kweli. Elon pia alitetea juhudi za Elon za kupunguza matumizi serikalini akisema, nakubaliana na anachofanya, anapunguza matumizi yasiyo ya lazima. Aliongeza kuwa juhudi hizo zinasaidia kuondoa matumizi yasiyo ya lazima katika serikali. Ingawa Elon alijaribu kurekebisha uhusiano wake na Trump kwa kuomba radhi na kusema kuwa alikwenda mbali katika maoni yake, Trump alionekana kupuuza ombi hilo akisema tabia ya Elon inaonyesha tatizo la kibinafsi. Mivutano hii pia ilisababisha kuporomoka kwa hisa za Tesla kwa asilimia 14 ikitokana na wasiwasi wa wawekezaji kuhusu athari za kisiasa kwa biashara za Elon. Elon Musk anaendelea kumtetea mwanaye akisema kuwa anafanya kila anachoamini ni sahihi licha ya changamoto na mivutano inayozunguka hatua zake za kisiasa.
And in politics, there is give and take. So you can't always get everything perfect because you have to deal with all sorts of people, all sorts of problems. So the answer is, in politics, to try and explain to someone new to politics, it's 3 steps forward, 2 steps back. 3 steps forward, 2 steps back. That's how you go. And I'm pretty sure that soon things will be back to normal in America. By nature, it's argumentative. I mean, that's the nature of politics. That's what the word means. Politics is to talk and argue. So that's what they've been doing. These days, of course, it goes out into the press and it gets exaggerated or in some cases made worse than it really is. But it is a bit of a knot that's occurred in the flow of things.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.